Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hilo la kwanza. La pili, kuna namna gani ya vyama kushirikiana, labda kuunda alliance ili kuweza 15 tulivyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Yani ile UKAWA ilikuwa ni zaidi ya katiba ya wananchi, yani zaidi ya vyama vya siasa, ni Umoja wa Katiba ya Wananchi. Katiba inaleta Watanzania wote kwa pamoja, ambayo ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unaotaka ujiongoze vipi. Makubaliano ya namna hiyo lazima yaratibiwe kwa mujibu wa sheria iliyofanywa mabadiliko, lazima yawe ya kisheria. Lazima kuna namna ya makubaliano yenu lazima yawe kwenye mkataba, na mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili au zaidi, na lazima uwe wa kisheria, unaokubalika na unaotekelezeka. Nikiri kwamba kwenye uchaguzi uliopita 2015 hatukuwa na mkataba wa kisheria kwamba mnakubaliana lipi hili, labda mathalan ukishiriki kwenye uchaguzi yako mambo mbalimbali, baada ya uchaguzi mtashirikiana vipi? Sasa ndio maana tumesema, tumetumia neno sheria hapa inasemaje, mkataba unasemaje, na tumetumia lengo la 17 kwa makusudi kabisa, kwa sababu ni ushirikiano wenye maslahi ya pande zote. Huwezi ukawa ushirikiano wa upande mmoja tu, lazima ushirika unakuwa wa pande zote. Sasa msipokuwa na mkataba unaokubalika, kwa mfano kwenye ushirikiano tunaweza tukaomba wenzetu kwamba sio dhambi, na tunaamini itakuwa hivyo, kuwaomba kwa kuwa tuliwaunga mkono vyama vingine, tuliwaunga mkono uchaguzi uliopita kwenye nafasi ya urais Zanzibar, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano, basi tuwaombe na wao wakati watunge mkono sisi. Ni mambo ya kukubaliana, ni mambo ya mazungumzo, na mkishazungumza mkikubaliana, kwa hivyo ziko zile wanasema terms of reference, yani mnaenda kwa hili, labda kwenye jimbo hili mfanye hivi, kwenye jimbo hili mfanye. Na kwa sasa lazima usajiliwe kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ili baada ya uchaguzi muweze mkatekeleza yale mliyokubaliana. Kwa hivyo kwa msingi huo sisi NCCR Mageuzi na tumelijadili kwa mapana tu sana kwamba tutakavyoenda kwenye meza, yoyote anataka tushirikiane, basi kuna yale ya msingi ya ndani ambayo tukishayazungumza kwa ndani, au labda tuseme kwa lugha, nakumbuka mwaka 1989 nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuja kiongozi wa Sudan ya Kusini John Garang, akasema you fight while you talk and you talk while you fight. Kwa hivyo tutazingatia hekima hiyo pia na kuona taratibu nyingine zote, mila zetu, tamaduni zetu, udugu wetu, kuona namna gani tutashirikiana, na sio lazima wale tu tuliokuwa kwenye ushirikiano wa 2015 wanaweza kujitokeza wengine zaidi au wakapungua kwa maslahi endelevu, kwa sababu kwa mfano tulipoasisi mageuzi mwaka 91 tarehe 11 na 12 ya mwezi ule wa sita, siku ya Jumanne na Jumatano, NCCR kama National Committee for Constitutional Reform, yani Balozi Christopher Kasanga Tumbo alivyopendekeza neno hili National Committee for Constitutional Reform, yani kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba kwa upande wa bara, na upande wa Zanzibar wakina Mzee Mlowo walikuweko, tukaanzisha kama huru, kamati huru ya mabadiliko Zanzibar, na tukasoma pale siku ile salamu za Maalim Seif Sharif Hamad tulizoenda kuzipokea kutoka bandarini, alivyokuwa yeye alikuwa Central Prison, akatuandikia salamu, tulizipokea siku kama 4 hivi kabla ya mkutano ule, ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka, bandarini tarehe 7 ya mwezi wa sita, siku ya Ijumaa 1991. Zile salamu zake, japo NCCR tulikuwa na jumuiko la wote wa Tanzania wote, lakini baada ya pale watu wakaanza kuunda vyama vyao. Ndio katokea UMD, katokea KAFU, ikatokea huku, lakini tulikuwa na jumuiko la pamoja, ushirika wa pamoja, lakini kuwa na mawazo mbadala ni haki ya watu kimsingi. Kwa hivyo na ushirika ambao tunauhitaji wa sasa, ushirikiano wa sasa ni wenye maslahi kwa wote.
Au kwa lugha nyingine wanazungumza wanasema win-win situation. Uwezi ukawa labda unaingia kwenye ushirikiano basi ukawa labda wewe ni msindikizaji tu. Hapana, lazima uingie kwenye ushirikiano ambao na wewe una maslahi ambayo ndani ya chama chako, ndani ya umma na kwa ajili ya kustawisha taifa la Tanzania. Ni kama hiyo mfano niliyotoa kwamba kama labda jana tulikuunga mkono wewe, basi tuunge sisi. Lakini mnazungumza sema oh, hapana, hapa tutafanya hivi, hapa tutafanya hivi. Mazungumzo ya namna hiyo ya tutafanya, na nyingine tutatumia sayansi ya kawaida tu, kwa sababu to every action there is an equal and opposite reaction. Katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Kuna ndugu yangu kutoka Mtwara aliuliza swali pale kwamba je, mnasema ushirikiano na chama chochote? Je, mkishirikiana, mkiambiwa mshirikiane na Chama cha Mapinduzi, mtafanyaje? Nilipoanza kujibu maswali hapa, ili swali hapa la kwanza la ndugu yangu Sylvester kwamba kwa mfano mgombea, mnaweka ratiba ya kampeni za mgombea urais, ni matakwa ya kiutaratibu ya kikanuni, inabidi mkae vyama vyote. Huwezi ukasema kwamba ninatoka kwenye meza kwa sababu kuna CCM alafu mimi ni NCCR siwezi nikakaa nao. Hapana, nitaka. Mnaenda kwenye wabunge, hapa pana mbunge wa CCM, kuna mbunge wa Chadema, kuna mbunge wa NCCR Mageuzi, mnakaa meza moja. Ndio sababu nasema hili taka penda usipende, lazima uwepo kwenye mazungumzo. Lazima uwepo kwenye kuweka taratibu. Kwa hivyo hivi sio dhambi kwa watu wote kukaa pamoja, na ni utaratibu wa kisheria, ni utaratibu wa kikanuni. Yaani tujenge utamaduni wa kutoka nje ya box. Na tulizungumza tena juzi kwamba upinzani wa kisiasa sio uadui. Upinzani tunajenga hoja. Upinzani ni ushirikiano, ni ushirika, yani vyama mbadala ni ushirika ndani ya jamii kwa ajili ya kuibua hoja na mawazo ambayo ni chanya kwa maendeleo endelevu ya wote. Kwa hivyo tusianze kuangalia, tutoke nje ya vyama zaidi, tuangalie maslahi mapana ya Tanzania, ya taifa. Hiyo ni tunaamini sana ndani ya NCCR Mageuzi. Tukifanya jambo, tukitoa wazo likawa chanya na kwa maslahi kwa wote. NCCR Mageuzi tulisimamia hoja ya elimu mpaka na rais wakati wa awamu ya 4 wakajaibuka mpaka tukaandika sera mpya, tukabadilisha, tukaingia kwenye mfumo, tukarudi kwenye KK3 elimu msingi. Serikali ya awamu ya 5 ikaja ikajaribu kuendeleza pale na sisi tukaendelea kusimamia, japo lilitoka NCCR Mageuzi. Hatuwezi kuendelea kung'ang'ana sema hii ni hoja yetu ya elimu, tusubiri mpaka tuingie madarakani. Hapana, tumeitoa NCCR Mageuzi, tumeisimamia sisi NCCR Mageuzi na tunaelewa vizuri NCCR Mageuzi. Wengine wanajitahidi kutekeleza, lakini tungeamini tukitoa madaraka ya dola, kwa kuwa lile wazo concept tunayo, ile hisia tunayo, kunuia tunayo, na ile nguvu inayotoka kwenye moyo wa mwanadamu kama sayansi inavyotuambia electromagnetic force, tungelitekeleza ilivyo bora zaidi. Kwa sababu kwa mfano sisi kwenye elimu leo hii Tanzania yetu, kwenye shule za sekondari na za msingi, shule kwenye mfumo rasmi wa elimu, zaidi ya 60% kuna upungufu wa vyoo. Na vyoo na choo ni jambo la msingi, ni haki ya msingi ya binadamu. Ni haki ya msingi ya binadamu. Tunazungumzia mambo ya artificial intelligence wakati Tanzania hatuna vyoo vya kutosha. Kwa hivyo ziko hoja nyingi za msingi za kujadili na namna bora, na ukishalijadili likachukuliwa na umma, ni mali ya umma. Hivi vyombo ni mali ya umma na sio taasisi za mtu binafsi ya kusema chama changu, chama chetu, nchi yetu, serikali yetu, na au useme chombo changu cha habari, sio chombo chako cha habari, leo upo kesho haupo. Chombo chetu cha habari ni taasisi zetu. Na swali baada ya kujibu hivyo, kulikuwa na swali jingine la tatu lilikuwa linasemaje? Kuhusu tume. Tume tumelizungumza sana. Unajua na mawazo tofauti na mwenzako. Kitaaluma, nikiingia kwenye taaluma, mimi nimesomea masuala haya ya majanga majanga haya. Kuna kitu kinachoitwa ukishafanya kwa mfano mjadala ulioko kwenye jamii sasa, na au umefanyika kwenye jamii kwa zaidi ya miaka 30, lazima kutenganisha ubora na ukubwa, you make classification. Baada ya hapo unatafuta unatafuta utalitatuaje au unatafutaje kinga yake, mitigation measures zake. Na wakati wote lazima kuwa proactive. Yaani kwa nini tulivyomaliza uchaguzi uliopita na tumezungumza ya ili ni hitajio la msingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.